Katika kikao na wanahabari eneo la Pandya lililo na baadhi ya nyumba za mpango wa pensheni wa mamlaka ya bandari nchini KPA, wafanyikazi walitoa malalamishi yao kuhusiana na usimamizi wa sasa ambao wanadai unafanya mambo pasi kuwafahamisha na kuwahusisha. Mwenyekiti wa Pandya Estate Moses Mutali alisema hivi karibuni walipokea barua za kuwajulisha kuwa kodi yao itapandishwa kuanzia mwaka ujao ili kuakisi kiwango cha soko kilichopo ndani ya eneo hilo, hatua ambayo wanaipinga vikali.
Watu wamepata mabarua kwamba mnatakikana ulipe pesa fulani. Where did we sign the agreement? Kwamba pesa inatakikana pesa fulani, ndio saa hizi wanatuambia kwamba mnatakikana mlipe pesa fulani.
Mutali alidai kuwa kupandishwa kodi ilikuwa mpango wa kuwatupa nje ili nyumba hizo ziuzwe kwa watu wengine nje ya mpango wa pensheni. Aliongeza kuwa wanachoomba ni nyumba hizo kuuzwa kwao kwani fedha zao zilichangia kuzijenga.
Tumesema hizo nyumba tuuziwe sisi kama wafanyakazi wa bandarini ambao tunakaa katika hizo nyumba. If I cannot afford, wacha mtu mwingine afanye nini? Acha achukue hiyo nyumba na aweze kuimiliki.
Mfanyikazi wa KPA Sharifa Kasim ambaye amekuwa akichangia mpango huo tangu mwaka wa 1995 alitoa wito wa uchunguzi wa maafisa wa mpango huo akidai walifuja pesa. Alidai kuwa hatua za sasa za kuuza mali ya mpango huo ni kutokana na mpango huo kushindwa kuwalipa wastaafu.
Twaomba wachunguzwe haraka iwezekanavyo. Twaomba serikali ichunguze pension scheme office kuanzia mwanzo mpaka kule juu, mpaka akaunti za wale waloko pale, including trustees wainvestigatiwe maakaunti yao. Walipoingia pale pension wana ngapi pesa kwa akaunti zao, na sasa hivi wamefikisha pesa ngapi kwa maakaunti zao mpaka zile za siri. Tunaomba wachunguzwe kwa maana sisi twakuta hapa twanyanyaswa na hatuna mtetezi.
Haya yanajia wakati serikali ya kaunti ya Mombasa imeanzisha zoezi la kuhakikisha kuwa hali ya usalama inaboreshwa wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi. Kaunti hiyo sasa imeimarisha doria za usalama katika mji wa Mombasa na mazingira yake. Kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno anasema serikali itaimarisha usalama katika eneo lote la pwani wakati wa msimu wa sikukuu. Otieno amewataka wakaazi na wageni kuwa waangalifu wakati wa msimu wa sikukuu ili kuepuka visa vyote hata wakati serikali ikiongeza hatua za kiusalama katika eneo hilo. Ametoa wito kwa wamiliki wa hoteli, maeneo ya burudani na maduka ya jumla kuimarisha ukaguzi wa usalama kwa watu na magari wakati wa sherehe hizo.
Na vile sasa tunaelekea kwa wakati wa hizi sherehe za Krismasi, lazima pia tutaendelea kushirikiana zaidi na wananchi. Hali ya usalama haiwezi kuimarika bila kuhusisha wananchi.
Amani Kenya. Amani Likoni. Amani Likoni. Amani Likoni.
Ben Choyo, Runinga ya Undugu.